Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naangalia moments za wewe na mtoto wako. Kwanza sasa hivi unamuita Dada Pau. Kwa nini umeamua kumbrace hivyo na sio mwanangu, binti yangu?
Kwa sababu namuona anakuwa mdada, ndio maana napenda kumuita Dada Pau. Kwa hiyo ametoka kwenye ule utoto na nini, mpaka yeye mwenyewe alikuwa mama, mimi sipendi unavyoniita dada, lakini baadaye kaizoea na yeye mwenyewe siku hizi anajiita Dada Pau. Kwa hiyo yeah, nikaa namwambia unakuwa mdada saizi.
Vitu gani ambavyo pia uliwahi kuvipitia kwenye maisha yako utake Pau aweze kuvipitia?
Vitu vingi sana sana, like kama kuchora tattoo, kunywa pombe, to go out kila ile siku kila mara bila sababu ya msingi. Yaani mimi ningekuwa uwezo wangu sema watoto unajua utabiriki. Ningekuwa uwezo wangu angekuwa tu ni mtu mmoja tu, yani ambaye ana focus sana kwenye maisha yake ili mbele aje kuwa mtu, hata kama mimi sipo au babake hayupo, aweze hata kujisimamia mwenyewe, asiyumbishwe na kitu chochote kile. Yeah, ndo my wish iko hivyo. Lakini tuombe Mungu, tumwombe Mungu.
Vitu vingapi ambavyo unaviona kwa Pau unasema hivi kachukua kwangu na unatamani kushare pia kwa watu, hasa kwa mashabiki zako?
Moods, ana moods tena nahisi zake zimezidi. Ukiangalia mood za babake na zangu zimechanganyika. Imagine. Kwa hiyo hivyo akiwa na hasira anabamiza milango, yani mpaka tunasemaga milango ya nyumbani inavunjika muda si mrefu. Kwa hiyo tunamwambia gani unatuletea mambo sijui ya kizungu ya nini hivyo.
Kwa hiyo hizi hasira amechukua kwa baba.
Kwa baba.
Majani na mtu wa mambo haya.
Akiwa na hasira alikuwa anatupa TV anafanya nini? Sasa yeye sasa anaogopa, kwa hiyo anabamiza tu milango, utasikia milango yani inabamizwa sana. Ujue tu hivyo. Alafu analia sana.
Yes, leo ni siku nyingine tena kwenye Dani D TV. E bwana, leo P-Funk Majani ameamua kufunguka machache baada ya kuona mapicha picha yanazidi kwa mzazi mwenzie ambaye ni Kajala pamoja na mwanaye Paula. Unajua P-Funk amekaa kimya kwa muda mrefu kutokana na Paula na Kajala walikuwa na trend ndani ya muda mrefu sana, na sio kwamba walikuwa na trend kwa mazuri, walikuwa na trend kwa mabaya ambayo P-Funk pia nadhani ilikuwa inamuumiza chini chini, lakini hakusema popote wala hakuwahi kuposti popote kuhusiana na mwanaye Paula wala kuposti kuhusiana na mzazi mwenzie ambaye ni Kajala. So P-Funk bwana amefunguka, amesema kwamba nilishamwambia tangu mwaka jana kwamba mimi nilishajitoa, nilishanyoosha mikono kwa mtoto wake yani Paula. Mtoto anatafuta laana, alishaniambia wewe sio baba yangu, Kajala sio familia yangu. Nilifanya uamuzi mbaya kuzaa na mtu ambaye sio sahihi kuwa mama. Yanaendelea kwa sasa hayanihusu. Mtu ameshakwambia wewe sio baba yangu, utafanya nini? Utamlazimisha? Mtayarishaji wa muziki huyu Majani alikuwa anaongea leo kwenye mahojiano fulani. P-Funk pia alisema kwamba mimi kwa sasa nina familia yangu ambayo nina play kama baba. Wanavyoendelea kufanya vinaathiri mpaka familia yangu hii nyingine, kwa sababu inawahusu nao uchafu wao. Kajala na Paula una reflect kwa hawa wengine, wamekosea na wananivunjia heshima. Kwamba kuna wale wadogo zake ambao P-Funk sasa hivi ana familia zake, so huko shuleni kwamba wanaongelewa kwamba dada yako anafanya hivi, so vinawa affect ikiwa kama ni familia. P-Funk pia aliongezea kwamba maisha yangu sio Instagram, vitu vya kifamilia mtatatua kifamilia. Naona Instagram wanasema eti toa tamko, nitoe tamko Instagram. Masuala ya kuvujisha vujisha mavideo sio sahihi, alisema P-Funk. Kumbuka video zilizovujishwa ni za Paula alikuwa akiwa anaongea video call pamoja na Harmonize. Pia amesema kwamba kama kuna ugomvi wa kimapenzi, kwa nini muweke mtandaoni? Matatizo ya familia huwezi kuweka kwenye mitandao. Jiheshimu, wengine watakuheshimu. Alikuwa anaongea Majani, na wakati alikuwa anaongea kwamba kwa uchungu fulani, lakini P-Funk tunajua kama amekuwa kama, yani ilikuwa kama ina pain lakini haoneshi, lakini ndio hivyo, mzazi lazima kwa vyovyote lazima tu utakuwa unaumia. Akasema tena wazazi wa Kajala hawana ushirikiano, nimeshampigia sana simu, wanaleta visingizio, nadhani wanaendekeza hivi vitu. Huwezi kuwa mzazi alafu ukae kimya wala umkemei mwanao kwa matendo yake. Nadhani wanapendezwa na haya mazingira, labda Paula ndo anapeleka mkate nyumbani, hivyo wanashindwa kusema. So unakuta familia zingine mtoto anakisha kuwa ndo analeta mkate nyumbani, so mama anafunga mdomo, hawezi kuongea kitu chochote. Ndo P-Funk Majani naye amechukulia mfano kwamba ya pengine Paula anapeleka mkate nyumbani, chochote kitu nyumbani, ndo maana mama yake hasemi chochote kuhusiana na Paula. Lakini licha ya hayo, mtayarishaji mkongwe huyu wa muziki P-Funk Majani amechaguliwa pia na chama cha umoja wa watunzi wa watayarishaji wa muziki Tanzania TPCA kuwa mwenyekiti wao. Akizungumza kupitia XXL ya Clouds FM leo, Majani amesema kama kiongozi anaamini anafanikisha kutimiza malengo ya umoja huo kwa faida TPCA na taifa kwa ujumla. Amesema ukiwa na umoja unaweza kufanya michakato mingi ikiwemo kusaidiana upande wa sheria, elimu, bima za afya, fursa, kuwafungulia milango nje ya Tanzania, producer wadogo, uwezo wa kununua vyombo kwa bei nafuu, kufanya festival show zetu, kutafuta soko na kuuza mziki, mirabaha na kadhalika. Huyo ni P-Funk ambaye amekuwa mwenyekiti katika chama cha umoja wa watunzi wa watayarishaji wa muziki TPCA. Lakini pia ukiachana na mambo P-Funk kuongea leo, inasemekana kwamba Paula na mama yake Kajala wamepelekwa Central, ambao kuna video fulani hivi ilionekana kama watu wanaonekana wanapanda kwenye PT na kupelekwa Central. Lakini pia kuna watu wameconfirm kwamba ni kweli wako Central na kuna watu wa karibu wanaofanyia mchakato wa dhamana kuhusiana na masuala yao ya kuvujisha picha mitandaoni. Bwana, mimi naitwa Milicious on Instagram, Facebook, on Twitter kwa jina moja tu la Naomi Khan. Usisahau kusubscribe Dani DTV.